Kambi Moto Kisimani, kaunti ya Mombasa ni kitongoji kinachosajili ongezeko la visa vya watoto kulawitiwa, huku wengi wa wakazi wanaoishi hapa wakiwa maisha ya wastani na wale wa kipato duni.
Chenye kilimtendekea mtoto wangu ni alishikwa na mwenzake akamfanyia vibaya.
Tulikutana na Mama Kazo Katana, ambalo sio jina lake halisi, anayesimulia alichopitia mtoto wake mikononi mwa genge hilo.
Nilivyoenda kule hospitali ile kuelewa ile hospitali sasa pale ndio daktari akasema basi hii si mara ya kwanza.
Anacheza kule. Na mwingine akasema ashike dudu lake, hapo akashika dudu lake.
Ni vilio kutoka nyumba moja hadi nyingine, huku genge hilo likidaiwa kuwalaghai watoto hawa kwa kuwanunulia vyakula, kuwapa simu wachezee na kwa kuwapa baskeli waendeshe.
Kutoka kazini nilipofika hapa nikamwona ule mtoto wangu akikaa waka upande mmoja hivi, nikamchapa. Nilipomchapa ndo akaniambia usimchape, nitakwambia. Akatuambia tuvue suruali, wakavua suruali akafanya hiyo kitendo.
Kutokana na hofu ya kushambuliwa na genge hilo, baadhi huamua kuficha maovu ya madhila wanaopitia watoto wao, ila wengine wakijitokeza kukemea uovu huo uliokithiri.
Kisa cha kwanza nilisikia kuna mtoto amebakwa. Cha pili kuna ndoni hawa watoto huyu mama mwingine ni ule mwenye ameulizwa maswali pale.
Kijana mwingine hivi akakuja akatuambia tunaenda kutafuta mabanzi. Sisi tukaenda, tukufika huko akatushika mimi akatufunga kamba. Nilikuwa ananiuliza nikakata kusema, akanitandika ndo nikamwambia.
Wanaotekeleza maovu haya wanadaiwa kujipiga kifua na kuzidi kuwahujumu watoto zaidi.
Kuna wakati nilikuwa nimetoka. Sasa najua yule anapenda kucheza na wenzake. Sasa kuna mtoto ulikuwa ni mkubwa, nilikuja akamshika kabisa kwa nyumba yangu. Nilikuwa hata kufanyia kitendo.
Genge hili la walawiti linadaiwa kuendeleza kusajili vijana zaidi na kutumia umri wao mdogo kukwepa mkono wa sheria.
Kuhusiana na visa hivi vya ubakaji vimekithiri sana na vimetuchukiza mioyo yetu na vinaendelea, tunahitaji visimamishwe mapema sana.
Kulingana na ripoti ya matibabu kutoka hospitali kuu ya ukanda wa Pwani, Coast General Referral Hospital, iliyokabidhiwa mkuu wa polisi katika kituo cha Nyali Daniel Masaba, imethibitisha uwepo wa uovu huu katika kitongoji hicho, huku washukiwa wakiwa chini ya umri wa miaka 19.
Kufuatana na ripoti ya daktari inaonyesha kweli huyo kijana alifanyiwa kitendo cha unyama hivyo.
Morris Odhiambo, mtetezi wa haki za watoto, anadai ukosefu wa hamasisho umelifanya genge hili kutekeleza uhuni huo na kuendelea kuishi bila hofu katika jamii ya kukamatwa na maafisa wa polisi.
Hawa watoto saa zingine wako na ile uoga kwa sababu hawezi ongea. Wakiangalia wazazi wanaona hata nikiambia mzazi wanapuuza.
Mtaa wa Kambi Moto Kisimani, kaunti ya Mombasa ni mtaa ambao umebarikiwa na wingi wa watoto, ila kile wanachopitia ni cha maudhi. Boniface Msangi, K24, Mombasa.